Hapo niko hapo. Si wameanza kikao?
Hamna shida bro. Bora.
Sawa. Ndio.
Fresh brother zangu.
Eh bwana, nataka bwana. Mbio zipo.
Kukimbia mimi nakimbia, hamna shida.
Mimi nataka niwahi.
Yaani mimi nakuwaisha, hamna shida kabisa boss.
Wewe kishandu kweli, mbona una vindala? Vindala kishandu kwa vindala vinaning'inia hivi.
Hamna shida, wewe nipe tu hela yoyote. Kukuwaisha yoyote tu.
Hela yote.
Wewe yoyote tu nipe.
Ah, sawa. Ondoke. Baba, sasa hivi dakika zilo hapa nimempata fundi. Sijui kama ataweza unaye. Da.
Kumekucha, kumekucha.
Kaka.
Eh?
We kazi yako una uzoefu nao ndo umeanza leo?
Hamna, nimeanza muda tu kiasi fulani na uwezo fulani. Na hapa bado kama kilomita 70.
Ha?
Yaani hapa kama bado kilomita 70 hapa.
70?
70 tu, mbona hapa tumalizie tu, hamna shida. Eh?
Bado hujasema.
Mbona tumekaribia lakini?
Na utasema.
70 sio nyingi.
Yaani mpaka useme.
Oa.
Yaani hapo bado toka utaniua.
Alo bosi. Mimi ndo namalizia kukusanya hesabu yako ya wiki hapa, ndo nakuletea hiyo hela yako.
Wow, sijawahi kuona handsome boy kama wewe. Yaani bodaboda handsome boy kama wewe sijawahi kuona.
Yaani mimi ni bodaboda Nzamboi.
Ndio, jione handsome boy. Unaona kabisa handsome boy wewe.
Dada, lakini hizi hela sio za kwangu, ni za bosi, nampelekea hesabu na hapa bado hazijatosha.
Nilikuwa nashangaa huo handsome boy unaupataje yani?
Kumbe mimi sio Nzamboi, kumbe Nzamboi zilikuwa hela. Lakini sasa nilikuwa nataka nikupe hata 5,000.
Ah, wewe handsome boy sana yani eh? Wewe handsome boy bwana kaka.
Wewe mkwenda hapa, hela za bosi hizi. Toka.
Hapo ndo umeharibu. Yaani umekuwa mweusi kabisa. Mweusi tena wewe mna handsome wote. Mbaya.
Nyoko, nenda, acha nibaki na ubaya yangu. Bodaboda tuna tabu. Sasa mimi nakupelekaje sisi za mteja wangu nikupeleke wewe? Sikupeleki, nipige.
Basi fresh fresh, nakupa hela basi nipeleke. Nakupa hela yoyote unayotaka.
Sasa unanipa hela kati ushani kunja kunja hivi, unanipa hela ushani kunja kunja hivi. Mimi sitaki hela yako na sitaki na sikupeleki.
Jamani, nini shida nini?
Kumekucha, kumekucha.
Bora mtumishi umekuja.
Tangu nipo kule makelele mtaani hakuna amani, shida nini?
Mtumishi, huyu bwana huyu kamchukua mke wangu kampeleka gesti. Nimemuona kabisa kambeba. Nataka anipeleke kwa hii gesti hiyo, kapeleka gesti gani?
Ndugu yangu nani, hebu mimi simtetei huyu kijana, sawa? Lakini ukiona jambo hujaliona kwa macho, umeepuka mambo mengi. Hata maandiko yanasema.
Mtumishi, mke wangu kachukuliwa kapelekwa gesti.
Wewe umeona hujaona?
Nimemuona akiwa anampeleka huyo.
Na mtumishi mimi sikufichi kwani mimi naongea ukweli kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi bwana huyu mke wake nimempeleka gesti na sio mke wake wote, mke wake nimempeleka karibia manne.
Umeona sasa mchungaji, umeona?
Lakini nisikilize, umeongea.
Sasa tunaongea ukweli.
Huyu ni shetani na wewe ni shetani. Mnataka kuleta shetani hapa. Mimi huwezi kunitoa kwenye uwepo wa Bwana. Sababu mada mimi mwenyewe sijaona, sawa? Siwezi kwenda huko nikaanzisha ibilisi. Sawa? Nyinyi naona mna mambo yenu, mna viajenda vyenu vya siri tu nyinyi.
Kwa blaza una shilingi ngapi?
Mimi 10,000 nipeleke mtu.
10,000 unanipa kweli?
Nakupa 10,000 nakupeleka.
Tusizinguane.
Sawa. Ndo hapa.
Sasa mbona unakaa gani bwana? Umetaka nikulete, subiri sasa.
Hapa hapa hapa. Ni wapi ndo habari?
Mtumishi. Wewe umesema haya ni masuala ya kishetani.
Mke anauma ni umi. Sogeni.